Yes, mambo vipi mtazamaji wa CFM Tanzania? Bwana, kama hujanifollow pale kwenye ukurasa wa Instagram basi fanya kunifollow. Naitwa Samkibo Music, yule mwamba ambaye anaongea sana, alafu baadaye unajifunza kitu kutoka kwangu. Na kama pia hujatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, nenda katufollow pale CFM Tanzania, na kama pia hujasubscribe hapa YouTube basi fanya kusubscribe. Wewe ambaye uko Dodoma, naamini una enjoy pale 103.3. Leo bwana, nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua kila mtu kwenye maisha ana mikakati yake na alivyojipangia na ameweka limit kwa marafiki zake. Unaona? Anasema bwana, wewe tutazoeana hivi lakini mwisho ni hapa. Wewe utakuja hivi lakini mwisho ni hapa. Kuna mipaka yake. Lakini pia tunakumbuka kwamba juzi Vunja Bei alikuwa pale Molo, mji kasoro bahari. Watu wakaruka wakaenjoy. Alikuwa anazindua duka lake jipya pale Molo. Kwa hiyo wanangu wa Molo, mkitaka kupendeza saizi kodi kali, mnaweza kuja pale kwa Vunja Bei, au sio? Lakini vitu ambavyo vilivyokuwa vinaendelea pale Molo kuhusiana na show iliyokuwa imefanyika pale, msanii alikuwa Alikiba, alikuwa na wasanii wengine, walikuwa wasanii pia wa comedy, walikuwa pale wakina Amber Lulu. Lakini video ambayo saizi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, video ambayo inamhusu Alikiba na Amber Lulu na Mwijaku, mzee wa kukurupuka, wa kusanuka sanuka kuongea mambo ambayo bado hayana uhakika lakini yanaongea. Bwana, hii video unaiona mbele yako nimekuwekea mwishoni kabisa, utaiangalia na jinsi kilichotokea pale na vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hiyo video inamuonyesha kwamba Alikiba akimchana makavu Amber Lulu, lakini hatujui kwa nini ilikuwa hivyo. Lakini baadaye inaonekana mashabiki wanaongea, wanasema bwana, mtoeni huyo, mtoeni, ana shobo, ana nini. Lakini hiyo video imezua gumzo sana. Kuna watu wamecomment sana hapo chini wakasema kwamba Alikiba, ulichokifanya kwa Amber Lulu sio kizuri kama msanii mwenzako. Lakini kuna watu wanasema kwamba Amber Lulu anashoboka sana, anajishaua shaua. Na kweli video ilimuonyesha kwamba Amber Lulu kama anajishaua fulani hivi, tunajua tena. Lakini ninavyojua mimi katika mziki wetu wa Bongo Flava hapa Tanzania una mambo mengi sana, kashikashi nyingi sana. Mtu anaweza akaandaa nyimbo yake mpya karibu anaachia, lakini kiki ni kubwa, alafu akienda kuachia wimbo, wimbo ni wa kawaida tu. Lakini mimi hilo sitaki kuzungumzia kwa leo. Leo tuje tuzungumzie hichi kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii. Inamhusisha Amber Lulu na Alikiba. Anaonekana Alikiba kumkataa Amber Lulu live kabisa mbele za mashabiki, na mashabiki wakimwambia Amber Lulu atoke. Sijajua kitu gani kili happen, lakini mimi nataka nikuulize swali. Ni jambo zuri alilofanya Alikiba au ni jambo baya kumkataa msanii mwenzie kwenye stage? Mimi kwa upande wangu naamini sio jambo zuri, kwa sababu uweze kumfanyia msanii mwenzako, mnafanya kitu kimoja mbele za mashabiki, unatengeneza picha gani? Wewe ni mfalme bwana, eh? Sasa ukifanya kama hivyo unakuwa unaharibu, eh? Unaona kitu kama hicho. Lakini mimi sitaki kuongea mengi sana, nataka udondoshe hapa comment. Alichokifanya Alikiba ni sawa au alichokifanya Amber Lulu akiko sawa, ndo maana kaambiwa atoke stejini? Bwana, jambo lingine zaidi nataka nikwambie tu, huu ni ujumbe kutoka kwa Baba Levo, Levo Majumba. Yuko pale Marekani anakula zake bata. Ujumbe huu umetoka kwa Baba Levo, umeenda kwa Mwijaku, na umeenda kwa ndugu yake au mdogo wake Doto Magari. Bwana, huu sitaki kuongelea sana kwa sababu ni ujumbe ambao unawahusu wao, alafu mimi natamani sana uende direct kwao uwafikie. Bwana, angalia hiyo clip. Angalia hiyo clip ya Alikiba na Amber Lulu. Pia nataka usikie huo ujumbe wa Baba Levo ambao alikuwa amemtumia Mwijaku, kijembe fulani hivi, kichwa cha mviringo. Hawa jamaa wanatambiana sana. Mimi sitaki kuongea mengi sana. Bwana, nakupenda sana. Ciao.
She's looking gorgeous. Yaani umetisha. Thank you for coming. Thank you for coming.
Yes, bado I'm still here. Babake na Levo, B Level Bar. Bado niko Marekani. This time around I'm going Houston, Texas. Au sio bwana, naenda kule kukutana na mwanangu wa damu kabisa. Au sio bwana? Nataka niwaambie machawa mkiwa huko Morogoro katika mambo yenu ya kuvunja bei, Hamwezi kuvunja bei Hennessy kubwa kiasi hichi, mtanunuliwa Hennessy small, kiportable Hennessy. Nataka nikwambie kitu kimoja, mdogo wangu Doto Magari. Huyo kichwa mviringo asikudanganye kwamba wewe huwezi kufika Marekani. Bado una uwezo kufika Marekani. Bado hata kama ulifungwa jela ukafanyaje, bado una nafasi ya kufika Marekani, kwa sababu Wamarekani wanataka kuona mtu ambaye amebadilika kitabia, amechange. This time around wewe huko unaweza kushake hand na rais. Kwa nini ushindwe kufika Marekani? Cha msingi na cha muhimu ni wao waamini kama umebadilika kitabia, so unaweza kufika Marekani. Achana huyo bwege asikudanganye kwamba huwezi, criminal. Hakuna mambo hivyo. Marekani ni raha. I'm so happy to be here. So bad. Kama Mandela alifungwa jela na akawa rais, kwa nini wewe ushindwe eti kwa sababu ulifungwa ndio ushindwe kuja Marekani? I'm so happy. Thank you God.